Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni moja kati ya update ambazo zina trend sana huko mtandaoni kwa sasa hivi. Nikaona tukiwa kama Trend TV obviously lazima tukuletee hii update kutokana na kwamba ndo habari ya mjini kwa sasa. Ni moja kati ya habari ambazo zina trend sana sasa hivi, ukipita Instagram huko obviously lazima utakutana nayo hii habari ambayo inamhusu ALIKIBA na huyu bidada ambaye amekuwa akitoa malalamiko kuhusiana na mazito ambayo ameyapitia kutoka kwenye mapenzi na ALIKIBA. Umeona bwana eh? Na huyu sio mwanadada wa kwanza, kuna wadada wengine pia nao pia wameshawahi kufanya mahojiano kuzungumza kama vitu kama hivi, na hivi sio vitu vigeni sana kwa mastaa. Ni kwamba macelebrity wengi sana uaga, kuna wadada uaga wanajitokeza wanazungumzaga vitu kama hivi. Sasa hii bwana imetokea katika kipindi ambacho kinaendeshwa na Diva the Boss, mwanadada ambaye anafanya kazi pale Wasafi Media kwa sasa hivi, na hiki ni kipindi cha mambo ya mapenzi kina happen majira ya usiku, kinaitwa Lavidavi. Ni kipindi maarufu sana, watu wengi sana wanakijua, na waga Diva na waoji wasanii wengi sana kuhusiana na mambo ya mapenzi na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around ni kwamba Diva bwana amemuoji huyu mwanadada, ambapo mwanadada huyu bwana anadai kwamba yeye alikuwa katika mahusiano na ALIKIBA kwa muda mrefu sana na kuna vitu vingi sana ambavyo amevipitia, na ameamua kufanya interview hiyo ili awape habari zaidi watu tofauti tofauti, hususan wanadada, kuhusiana na issue ya kuhisi kwamba ya kumjaji mtu kwa muonekano au kwa the way ambavyo anavyoonekana huko mitandaoni ni tofauti kabisa na vile ambavyo yeye alivyo. Mwanadada huyu ameelezea kwamba yeye bwana alikuwa ana mahusiano na ALIKIBA, na sababu ya kuwa na mahusiano na ALIKIBA ni kwamba hapo awali kabla ya yote alikuwa anahitaji kupata support kutoka kwa Kiba kwa sababu na yeye pia ni mtu ambaye yuko interested na mambo ya mziki. Lakini at the end of the day ni kwamba katika hizo issue ni kwamba ALIKIBA alikuwa akimtumia sana katika matumizi, katika mambo yake ya kimziki, kama vile kumtumia kama video vixen. Huyu dada tumemuona katika baadhi ya video ambazo katika video za Kings Music pale na video za ALIKIBA, lakini pia vile vile anadai kwamba katika zile video alikuwa halipwi kutokana na kwamba hiyo ni issue ambayo pia inafahamika. Huyu bidada amesema kwamba ALIKIBA yuko very cheap, yani ni mtu ambaye baili. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu bidada bwana alikuwa anatokea katika video za ALIKIBA lakini alikuwa halipwi kama vile ambavyo alikuwa ana expect. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba yeye pia alikuwa anahitaji akamwomba ALIKIBA support kwenye swala la mziki, na ALIKIBA alimkubalia akamwambia kwamba sawa, mimi nitakusupport na nini, nitahakikisha kwamba unafikia ndoto zako na pia tutafanya kolabo, akiwa anaamini kwamba akifanya kolabo na ALIKIBA basi moja kwa moja inaweza ikawa ameshamweka kwenye ramani ya mziki hapa Tanzania. So ndo hivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko karibu sana na ALIKIBA kutokana na hizo issue ambazo walikuwa wakishirikiana, kwamba alikuwa anategemea atapata support kutoka kwa ALIKIBA kimziki, na pia vile vile ALIKIBA naye pia alikuwa anamtumia kama video vixen katika baadhi ya ngoma ambazo walikuwa wakifanya. Sasa siku zilivyozidi kwenda bwana, ni kwamba ALIKIBA akawa very close na huyu dada na mwisho wa siku akaingia katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo moja kwa moja akaingia katika mahusiano, wakawa katika mahusiano kwa muda, na ALIKIBA alimwahidi vitu vingi sana huyu dada. Yani alimwahidi vitu vingi sana, kitu ambacho kilimfanya huyu bidada ajiamini na aamini kwamba kweli ALIKIBA anampenda. Hivyo basi akawa katika mahusiano na ALIKIBA. Lakini baadaye, hiyo ni kipindi ambapo ALIKIBA tayari alikuwa ameshaachana na mke wake, walikuwa wametengana na yule Bi Amina ambaye ni mkewe. Kwa hiyo baada ya kutengana na Bi Amina bwana, ndo ALIKIBA akaamua aendelee akawa na huyu dada. Kwa hiyo huyu dada sasa wakawa katika mahusiano, lakini at the end of the day huyu dada akaja akagundua kwamba kumbe kisheria ALIKIBA na mkewe walikuwa hawajatengana, yani sio talaka tatu. Umeona, kwa hiyo ina maana kwamba ALIKIBA bado ni mume wa mtu. Sasa hicho kitu amekuja kugundua baadaye, lakini pia kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vilikuwa vimetokea vikamfanya wakosane, yeye akakosana na ALIKIBA, na ALIKIBA akamtamkia maneno mengi sana mabaya, akamwambia kwamba hutotoboa, akamtukana sana kwamba wewe ni malaya na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile ikamfanya huyu dada mpaka akawa amedata kidogo kimawazo, yani akawa na msongo wa mawazo, ikabidi aende kufanyiwa therapy kwa ajili ya kutuliza akili na nini. Huyu dada wakati anazungumza mambo yote hayo pale na Diva katika kipindi cha Lavidavi, alikuwa akimwaga machozi analia, yani kutokana na vitu vizito ambavyo amepitia kati yake na ALIKIBA. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni, ni moja kati ya interview ambazo zimetrend sana ikiwa inamuonyesha huyu dada akiwa anamuelezea ALIKIBA. Kwa hiyo kitu ambacho huyu dada pia amejazia ni kwamba wadada wasije wakamuona ALIKIBA the way ambavyo anavyoonekana ni mtu kama vile ana heshima, mtu wa heshima sana huku mitandaoni na sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini kiundani hayuko hivyo kabisa. Sasa hii bwana imekuwa ni bonge moja la story ambayo limetrend huko mitandaoni na kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano kuna page hapa.
Zimeposti sana, yani picha za huyu dada na video na hizo interview za huyu dada zimesambaa sana. Kwa mfano, kuna ushahidi pia umepostiwa wa message ambazo Alikiba alikuwa na chat na huyu dada za kimapenzi zimevuja huko mitandaoni. Kuna ushahidi wa video zikiwa zinamuonyesha huyu dada akiwa yuko katika range ya Alikiba, Alikiba akiwa anaendesha, zimesambaa huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameposti ikiwa inaonyesha video ikiwa inamuonyesha huyu bidada akiwa yuko na Alikiba kwenye range, akaandika kwamba jamani, nimuite Nifa au nimuache? Alikiba bwana ana furaha kwenye range yake na mtoto mzuri na kashaachwa. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndo mambo yalivyo. Lakini hii huyu amekuja kusema kwamba nimuite Nifa ni kutokana na kwamba kulikuwepo pia vile vile kuna tetesi za Alikiba kudeti na mrembo huyo Nifa. Haya, ukiachana hiyo pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba kwani huyu nani? Alafu Diva naye pia anapenda sana kuwahoji hawa watu ambao wanamchafua Alikiba, sijui kwa nini. Ya. So hapa watu pia vile vile wameanza kumsema mpaka Diva kwamba Diva anapenda sana kuhoji wadada ambao wanamchafua Alikiba katika interview zake za pale Wasafi Lavidavi. Hii ni kutokana na kwamba kulikuwa pia vile vile kuna history kati ya Diva na Alikiba, walishawahi kugombana, na chanzo cha ugomvi wote inasemekana pia vile vile Alikiba alikuwaga na date na Diva huko zamani, wakaja wakaachana na nini. Kwa hiyo walivyokuja kuachana siku mbili tatu hivi wakaja wakawa kuna ugomvi sana kati yao mpaka Alikiba akamuitaga Diva Kigagula. So watu wanadai kwamba Diva anafanya interview na hawa wadada ambao wanamchafua Alikiba kama vile kumkera au kurudisha feedback kwa Kiba. Lakini pia vile vile tumepita katika page ya huyu dada ambaye amefanya interview hapo katika kipindi cha Diva Lavidavi, ameandika kwamba ni ngumu sana. Ameweka caption katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story pale juu ameandika kwamba ni ngumu sana to talk about things I'm still healing from. Yani ni ngumu sana kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo bado ninajitahidi kuvisahau. One of your big three wasanii wa Tanzania has serious hurt me. Yani moja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania ameniumiza na ninamchukia kupita maelezo. Please pray for me. Amesema kwamba tafadhali naombeni mniombee ili Mungu anipe the strength to say my story. Yani kwamba ili Mungu anipe nguvu ya kuzungumza story yangu. Haya, lakini pia vile vile amevujisha chatting za Snapchat za huyu dada wakati wanazungumza na Alikiba, kwamba bwana nitakuona lini na nini, Alikiba akiwa anamtumia sana message huyu dada. Umeona bwana, kuna chat ambazo zinaonyesha Alikiba alikuwa anamtext sana huyu bidada, anamuomba usinichiti na nini. Nadhani hapo alikuwa tayari wapo katika mahusiano. Ukiachana hilo, kuna hizo video ambazo zimesambaa, lakini kuna interview ambayo amefanya pale Lavidavi. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Page nyingine hapa amesema kwamba bwana mrembo ameshare chat zake akiwa na Kiba huko Snapchat na mavideo wakiwa wako pamoja. Wale wanaodai kwamba anadanganya, basi huu ni ushahidi kwamba kweli alikuwa na mahusiano na Alikiba. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa wadau huko mitandaoni bwana wamekuja kuzungumza ya kwao. Kuna comment nyingi sana zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana nashukuru mmetambua hivyo kuhusu jamaa. Kwa mtu amesema kwamba bwana wake wenza jamani wanajifariji. Kwa mtu amesema bwana ameenda kusema kwa Diva, hivi huyu kweli ana akili? Kwa mtu anasema bwana akajikuta kajipata. Kwa mtu anasema bwana wanaume tuna comment wapi sasa hapa? Amekuja kuuliza hivyo. Ehe. Haya bwana. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli huko mitandaoni. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameuliza kwamba sasa huyu dada inakuwaje anamlilia mme wa mtu? Haya ni maajabu. Kwa mtu anasema kwamba mwenye mapenzi ya kweli ni mama yako tu, tuacheni ujinga. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba Diva anampenda sana Kiba, tuache ubishi, maana hawezi kukaa mwezi bila kutafuta ex yoyote wa Alikiba kumhoji. Haya, kwa mtu anasema ukiona amelia huyu dada, ukiona mpaka huyu dada bado analia akiwa anafanyiwa interview akiwa anamzungumzia Alikiba, ujue kabisa kwamba bado anampenda, sijui aliambiwa ataolewa. Kwa mtu anasema kwamba analia nini wakati Alikiba ni mume wa mtu, huyu mbona ana vituko. Kwa mtu anasema ila wanawake sisi sasa unamliliaje mume wa mtu? Haya, pole mwaya. Kwa mtu anasema kwamba mnapenda sana kushobokea mastaa, sasa ndo mkome. Umeona bwana. So hizo ni comment za wadau huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.